Hebu sasa nikupeleke kwa mwenzangu Stacy kunradhi, Ngina Kirori ambaye yuko katika bustani ya Uhuru na tufahamishe kwa kina zaidi. Je, ni nini kinajiri katika maeneo hayo? Ngina, uwanja ni wako.
Naam, asante sana Nick. Tuko hapa katika tamasha la Nairobi na imeanza rasmi leo na itaendelea hadi tarehe 16 mwezi wa Disemba, na tunatarajia maonyesho mengi ikijumuisha waimbaji, wapishi na wafanyikazi kutoka sekta ya matatu. Na nimeungana hapa na nimejiunga hapa na CEC Silantoi Suzanne, atatueleza zaidi maana ya sherehe hii. Asante sana kwa kujiunga hapa nasi hapa NTV. Hebu tueleze maana ya hii tamasha la Nairobi.
Asante sana for kuwa na mimi leo. We are having the Nairobi Festival, which is going to be an annual event. Itakuwa inafanyika kila mwaka December. And the only reason why we're having this kind of thing is for us to celebrate ourselves, to celebrate Nairobi ni nani, sisi ni nani kama watu wa Nairobi. And so we are here to just celebrate our culture, the core of who we are, and at the same time promote our arts, tusaidie wasanii wetu, all our talented young people in Nairobi to just be able to come and have a platform to develop the creative economy in general. There's so much potential in this space. And for the longest time, ni kama serikali imekuwa ikisahau hiyo sector. So this is just an effort for us to make sure this thrives. It's also just a party for us to enjoy ourselves. It's like a governor's Christmas gift. It's only 100 shillings. Come with your children. Kuja na watoto wenyu. There's so much activity for every single person to do. There's so much you can buy. There's so much you can see. And we'll showcase so much of our local talent as well. So, najua nimeongea Kiingereza lakini pole.
Asante sana, tunashukuru sana. Na hapa pia nimejiunga na mama mmoja ametoka Kitale hapa. Hebu karibia hapa Lydia, na atatueleza ni nini imemleta hapa haswa. Asante kwa kujiunga hapa nasi NTV. Hebu tueleze umetoka wapi na nini imekuleta hapa?
Nimetoka Kitale, kwetu ni Cherengani, Bwake. Nimekuja hapa, nilikuwa nikisikia tu Uhuru Park, Uhuru Park, na mara nyingi mimi huwa na watch TV. Saa ya taarifa ni lazima niwe na watch TV nione nini ina happen kwa nchi yote mzima. Vitu nyingi mimi huwa nasikilia kwa TV, lakini leo nimekuja kujionea. Nimefurahi, hapa ni kuzuri, ni kuzuri sana, nimependezwa. Hasa wazazi wenye pata ni wachanga wako na watoto yao, wakitaka watoto wao wasikie vizuri, wawapende hata maisha yao yote, walete watoto wachivinjari, watoto wafurahi. Ukifanyia hivyo mtoto wako atakupenda na atasikia vizuri pia. Na hata wale wenye wanatamani kukuja, tunawaalika siku ingine, kwa sababu mimi vile nilikuwa nasikia tu Uhuru Park. Leo ni mara yangu ya kwanza. Hata nimeona mahali juzi rais alizindua Green Park, nikaiona na macho. Leo hata nimeikuza, nashukuru Mungu. Pia mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana na ni kiongozi wa maisha yangu.
Na je, umekuja hapa na watoto ama ulikuja peke yako?
Nimekuja na mtoto, ndio huyo hapo hivi amekaa hapo, sijui hataki kuonekana. Nimekuja na mtoto.
Na je, tuambie, ulikuwa unanieleza ulijaribu kwenda Nyayo Stadium asubuhi. Uliweza kufika hapo na uliweza kuona nini?
Nilijaribu kwenda Nyayo Stadium asubuhi, nikawa nimechelewa juu wakifunga mlango watu waingi. Lakini next time nitajaribu, nitahakikisha nimeingia. Na nilikuwa nimepanga kukucha yote mbili. Nilikuwa nimepanga kukucha Uhuru Park na nimepanga kucha Stadium. Nikifeili moja naingia ingine. Although ni njia mrefu, tumezunguka hii kitu yote tukiangalia mpaka tumepata njia. Tunashukuru Mungu.
Na swali la mwisho, vile vile umekuwa hapa, umejaribu kujipa shughuli aje na hizo activities mingi naona ziko hapa?
Shughuli ya kwanza ni kwamba mahali nimesimama, huyu mama tulikutana naye showground Kitale, na nashangaa nikumkuta hapa tena, amenisalamia, amefurahi. Although stima imeenda tungekula vitu zake, lakini stima hayuko sahi, hana stima sahi. Shughuli hizi ni mzuri. Mimi shughuli yangu ni kuangalia tu, kutembea kila mahali nikiona kila kitu ambacho kinaendelea mahali hapa, na nifurahi, na pengine niende niambie watoto wangu hata wa shule huko nasomesha. Mimi ni mwalimu, nasomesha huko Kitale kwa shule inaitwa Shaddai Hope, na napenda wanafunzi wangu sana. Ndio sababu hii nimekuja tour for my pupils in grade 1 and grade 4.
Haya, asante sana Lydia, na naomba nakutakia kila laheri, endelea kuenjoy hii tamasha hii. Haya, sawa sawa, asante Nick. Vile vile umesikia kuna shughuli mingi zinafanyika hapa katika eneo la Uhuru Park hapa kaunti ya Nairobi, na baadaye tutaweza kueleza watazamaji mengi zaidi, lakini kwa sasa nairudisha kwako studio.
Asante sana Stacy Ngina Kirori, na bila shaka stima zikirudi basi pia nawe jaribu ule vitu kama alivyosema yule mama. Asante sana mtazamaji, tunazidi kuangazia sherehe za Jamhuri mwaka 2022.